Okay, bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Naitwa Kabaisa ndani ya Mastaz TV na kwa siku ya leo tupo kivingine kama mnavyozoea kwenye baadhi ya vipindi vyetu tunakuwa mtaani, lakini kwa siku ya leo tupo ndani kabisa ya mjengo hapa, na siku ya leo tupo na mgeni wetu ambaye atakuja kujitambulisha majina yake. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa Mastaz TV, kwetu sio mara yako ya kwanza au kwetu sio mara yetu ya kwanza, lakini kwa wewe ndio mara yako ya kwanza, ni utajaribu kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Na siku ya leo nipo na Echiba Samaki. Bwana, mambo vipi?
Ah, mi shwari.
Uko poa?
Wa afya kabisa.
Mishe zinaenda?
Ah, mishe zinaenda sema haziendi kivile, lakini ndo zinatakiwa ziende sasa.
Echiba kama Echiba au nimekosea?
Ndio Echiba samaki mwenyewe.
Mtazamaji ambaye anakutazama muda huu, ndo jina lako halisi au ndo jina lako la kazi?
Ah, mi hilo ni jina langu la kazi, maana mi nina jina langu la kuzaliwa. Lakini hili ni la kazi.
Jina lako halisi ni unaitwa nani?
Ah. So unajua majina yetu nayo bana, ili mtu ajue kuyasema live hivi kwenye watu sema
Inakuwa ni kipengele. Sasa ni kwa sababu gani? Mbona hiyo hapo sio mara yangu ya kwanza kuuliza mtu hicho kitu. Huwaga anasema kwamba majina yake halisi kabisa yenye anaogopa kuyataja. Huwa inasababishwa na nini hasa?
watu washazoea. Unajua mtu akishazoea jina moja hivi, haswa watazamaji, yani mashabiki zetu, amezoea jina Echiba kama Echiba, yani ukisema Echiba ananiona mimi. Lakini ikija kumwambia jina langu la uhalisia anakuwa kama ashaanza kututengeneza watu wawili tofauti yani.
Lakini kumbuke kwamba kwa sababu hilo jina la Echiba Samaki ni jina ambalo ulikuja kujipa kutokana na kile ambacho unachokifanya. Lakini kuna mtu ambaye yeye tangu aanze kujua kufahamu kwenye utoto unakuta hilo jina la Echiba halijui. Huwa anajua jina fulani hivi. Unajua ukiwa na ile majina ya ma AKA huwa mara nyingi anapotezaga sana urafiki na baadhi ya watu. Na kwa yule mtu ambaye alikuwa anakufahamu kwenye jina lako la zamani, afu anakuta tena kuna mtu fulani anaitwa fulani yeye ametrend kwa kitu fulani. Sasa hapana, alafu akikuja kukutana na clip yako anasema ah, sio hilo jina, sio la kwake, jina lake ni ile hapa. Sasa kwa nini sasa waga mnapenda sana kutumia sana ma AKA lakini mnashindwa kutumia yale majina yenu halisi?
Kwanza unajua kwenye sanaa ni wachache, tusema ni wachache sana ambao wanatumia majina yao ya kuzaliwa.
Kuzaliwa nayo yani.
Unajua ile ni inakuwa ni background ya mtu. Yani uhalisia wa mtu. Tukisema unaenda kwenye uhalisia wa mtu ina maana jina lake kamilifu, yani lile alilopewa na wazazi wake. Ya maisha yetu ya wasanii tuseme kwa upande mmoja si tunafanya maigizo.
Sawa.
Kwa hiyo tunafanya maigizo, inabidi tutafute jina la kuigiza nalo.
Sawa.
Yani kisanaa yoyote ile. Ila inakujaga inafika stage mtu anasema bana mimi naitwa, sijui unajua mpaka wakina Diamond sasa hivi wanaanza kutoa majina yao ya ukamilifu, mimi naitwa Abduli sijui Nasibu. Lakini kipindi hicho mtu alikuwa akimjua Diamond kama Diamond tu.
Kwa Diamond.
Platinum. Lakini mwisho wa siku inakuja. Kwa hiyo ipo siku tu watajua kwa mimi naitwa nani. Na nafikiri ambao mashabiki zangu wako kwenye Facebook yangu, nafikiri wanakuaga wanajua jina langu la kamilifu. Lakini siku moja nitakuja niwaambie wale ambao walikuwa hawajui jina langu.
Waambie ukweli. Okay, tuachane na hayo. Muda huu unaonekana kwamba wewe ni kijana. Lakini kwenye baadhi ya kazi zako unaonekana wewe ni mzee. Tuambie sasa siri ya ule uzee ipoje sasa?
Sasa unajua nini? Siri ya uzee, Siri yake ni kuigiza.
Ya ule uzee.
Niseme kwa upande mmoja hivyo ni kuigiza. Maana mimi kama fani yangu inaniambia niwe ninavaa ndevu, navaa na suti ili mradi nifanye mambo.
Mambo ya mambo ya
Lakini nikitoka kule ndo kama vile uliuliza masuala ya majina. Yaani nikiwepo hapa hivi kwenye huu muonekano ina maana ndo mimi huyo sasa.
Sio, yani kwenye huu muonekano sio Echiba, sio Echiba.
Sio ule baba tena ule.
Yani Echiba anaonekana akiwa ni mtu amevaa suit na mambo ya uzee uzee fulani hivi, yule ndo anaitwaga Echiba Samaki.
Yani hapa suti na yale mambo yake yale ule ni Echiba.
Lakini kwenye muonekano huu hapa unaitwa
Hapana. Sasa ndio hiyo privacy hiyo nimeficha hiyo.
Kwa nini umeficha sasa?
Hapo mimi sio Nyago. Nyago mwenyewe sasa hivi ndo alikuwa anajiita sijui toto la lembe, toto la lembe.
Lakini kwa sasa
Bana we, ishakuwa ni mbuzi.
mbuzi.
Sijui sasa hapo mimi ndo nashindwa kuelewa yule jamaa jina lake kamili ni nani. Maana ana majina karibuni 7.
Okay. Sawa. Kwa sababu okay, hapo umenikumbusha kitu fulani hivi. Kuna baadhi ya wasanii sana wanapenda kujiita majina ya wanyama. Sasa wewe jina lako la wanyama unaweza ukachukua kama jina lipi ambalo unaweza ukajipa wewe mwenyewe?
Mimi kwenye wanyama labda nijiite Jesus Lezai. Yaani mjusi Yesu yani. Mjusi Yesu huyo anapatikana kwenye msitu wa Amazon. Ina maana sio rahisi kila mtu kumuona.
Amazon. Kumuona.
Ndio maana mimi niliona kwa wanyama siendi. Hata nishuke zangu baharini huko nikataja jina la samaki.
Sasa okay. Tuzungumzie hapo hapo. Umesema Nyago anajiita mbuzi. Na tatu kumbuka kama mbuzi ni Young Lunya. Sasa yeye na kwa kuflow kwao ni tofauti. Yeye anaimba kama vile nyimbo za R&B, lakini Young Lunya yeye ni mwana hip hop. Na sasa hapo unaonaje kwenye hicho kitu?
Sema watu wasanii, mara nyingi wasanii wa kuimba wana kitu kusema kwamba wanafuatiliana. Yaani huyu akipita hapa na yeye na mwenyewe yule yule anapita pale.
Na yeye anapita huko upepo huko huko.
Wewe ukiangalia pigo za nani Nyago man anamuiga, ukimwangalia vizuri anamuiga Diamond.
Za Young Lunya, Nyago.
Umeona?
Sasa Mondi yeye ni Simba.
Sasa anamuiga Diamond katika mivalio, katika yani ukimuona tu unasema kwamba huyu jamaa ana pigo za Mondi.
Za Mondi.
Umeona? Yaani anapita mle mle.
Lakini anashindwa sasa siku moja sasa kwa mfano sasa mbuzi na simba wakutane, nani atakayeliwa?
Lakini jina anachukua la Young Lunya. Maana hapo yule ndo maana namwombeaga Mungu asikutane na simba. Maana akikutana na Mondi na ndo siku yake, habari ya mbuzi kambini Nyarugusu itakuwa imeisha hiyo.
Itakuwa imepotea.
Maana huwezi kupeleka mbuzi kwa simba. Yaani na yeye asiombe tu akutane na simba. Tukienda kwenye maisha ya sanaa, akikutana na simba ataliwa.
Yaani awe anakutana na nyasi sijui nini.
Yaani hao wanakutana tu na mafisi, wale na fisi.
Fisi, fisi, fisi.
Hata fisi mwenyewe basi ni fisi wa kambini, hata akikutana naye unajua ile bwana.
Ndio hivyo tena. Okay, tuzungumzie kazi zako sasa. Kwa sasa kazi zako zipoje?
Mi kazi bado naandaa kazi. Baada ya kukaa kimya muda mrefu, nimeamua nije na kazi, baadhi ya kazi kama zitakuwa 6 au 5 ambazo zitakuja ziachiwe. Nafikiri hicho ni kitu ambacho nilikuwa nimeficha na lazima nikiseme kwa sababu nishakuwa mbele ya macho ya watu.
Ndio.
Mimi nina kazi nimeandaa na zitakuja moja baada ya nyingine hapa soon.
Moja baada ya nyingine. Okay, sasa hizo kazi zako zitakuwa zinabeba ujumbe wa aina gani?
Kwanza kazi zangu mimi nimecheza na fikra za binadamu wa sasa, na pia nimeangalia katika maisha ya uhalisia ya binadamu.
Jinsi tunavyoishi.
Na pia nimetengeneza future ya binadamu pia. Ina maana future ya mwanadamu. Nacheza na maisha, yani fikra za mwanadamu yani.
Za mwanadamu.
Maana kuna future ya mwanadamu hapo baadaye, kuna maisha yalopita na maisha tunayoishi sasa.
Na maisha ya mbeleni.
Kwa hiyo future yake yuko mbele yani.
Na sawa.
Inakujaje yani.
Okay, kwa sababu kwa sasa tunaona mwenzako nani huyu mwenzako nani huyu amekuja kasi sana.
Mama Zu Gatuso wenyewe.
Hapana, sio Mama Zuu. Gatuzo amekuja na kasi kubwa sana. Ni kwa sababu gani amekuja vile vile afu na wewe bado upo naye na ukaribu, lakini yeye kama vile yeye ndo anaonekana sana kuliko wewe.
Yeye inatakiwa, si unajua yeye yuko pale kwanza, yeye ana supporter. Yaani pale yeye ana supporter yani kila kitu. Yaani akitaka leo twende kutushoot. Yupo yani ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Kwa hiyo leo twende tushoot tu, vyuma vinachukuliwa ndio kushoot, wanashikaji wake wanaenda.
Wanaenda kushoot. Lakini wewe bado hujapata wewe
Kwa hiyo sasa mimi sijapata hiyo fursa yani.
sasa kwa nini sasa usikae naye ili muungane kwa pamoja?
Wewe jamaa. Mimi tena nirudi tena urafiki kama vile. Acha tusalimiane, si ni binadamu, tukutana barabarani tunasalimiana ule wana yani.
Urafiki wa kawaida. Okay, sasa tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho anachokifanya kwanza kidogo. Nani Gatuzo, kuna movie yake ambayo alitoa inaitwa Maala, si ndio hivyo? Vipi ile Maala ni idea yake ambayo aliyoianzisha au alikopi sehemu fulani?
Ndio maana wasanii nimekwambia kwamba wasanii wana tabia za kuiga, anapita mle mle. Ukiangalia hiyo Maala, yani ile nani alitumia mle ile alitumia ile kauli ya Maala, Maala ili inatoka kwenye movie ya Mama Zuu au clip ya Mama Zuu inaitwa Alala.
Maala. Alala.
Yaani mwenzake kufanya Alala na yeye akachukua mle mle Maala.
Hivi wewe ushawahi kufuatilia movie za zamani za Kibongo? Za wana comedy wa zamani wa Kibongo, wakina Kingwendu, wakina Bambo, wakina nani?
Yaani ndo nilikuwa nafuatilia sana.
Hivi ushawahi kuonaga hii movie ambayo ilikuwa inaitwa Inye?
Gwede gwede.
Sasa Inye Gwede Gwede na Maala utofauti uko wapi?
Si wasanii upungufu tu wa kubuni, afu hapa nasikia analeta movie inaitwa Ishada. Yaani Ishada, movie inaitwa Ishada.
Eshada.
Sasa wewe ukiangalia hiyo movie inaitwa Ishada, yaani title kwanza ya movie inaitwa Ishada. Hivi ukimwambia mbongo
Eshada ni nini?
akutafutie movie inaitwa Ishada, yaani anajiuliza kwanza ni lugha gani?
Sawa. Kwa hiyo
Yaani hapo tunazungumzia kwanza kuhusiana na Maala kwanza. Sababu tukiingia kwenye inye hapo zamani inye na wenyewe kwa wanatumia wale mademu ambao wana mashepu sana.
Wale walikuwa ma legend.
Ma legend. Sasa na yeye aliona kwamba vile kile cha zamani ndo amekiibua tena upya. Alafu akatumia style ya kuita Maala.
Mimi naweza nikasema kwamba zile movie za ma legend wale macomedian wa zamani zamani wale walikuwa wanatengeneza kitu cha kwao. Lakini hawakuwa wanasema kwamba warudi nyuma tena. Walikuwa wanafikiria huyu hao wakifanya hivi na sisi tu twende hapa. Inabidi na sisi tuliozaliwa sasa, yani wetu new talent. Inatakiwa sasa na sisi vile walivyoacha wao tuendeleze sasa, yani tutengeneze kile walichoacha, sisi twende zaidi.
Yani
maana tusirudi tena walikotoka.
Yani maana inaonekana kwamba ubunifu kwake ni mdogo sana.
Yani pale ubunifu umeanza kuwa mdogo. Maana ukiangalia zile inye ni kweli zilichezwa mpaka wakina Majuto walikuwa wanaanguka kwenye matope. Sasa ile movie vile ingekuwa kwamba hii Maala imetengenezwa kwa Kitanzania, wabongo wakaiona, wangejua tu, wangekuwa angesikia tu vijembe kutoka kwa Tanzania. Yani hawezi kurudia, yani hata BASATA yenyewe ingemuita kwamba dogo, unaona mbona umeanza kuingilia kazi
Inabidi ulipie.
Pigwa faini pale. Kwa hiyo hata Jackson sasa hivi yeye naye anafanya kazi. Kwa hiyo hata kama dogo yeye anafanya kazi, Jackson naye pia anajituma siku hizi na vishoti shoti fulani vya kwake. Kwa hiyo mimi swala la kusema yeye yupo on trending sasa hivi, wapo wengi. Na Mama Zuu yupo.
Trending zao ni hapa hapa kwetu lakini.
Yani wanashindwa kutunga kitu cha kwenda international.
Ni hapa hapa kwetu.
Wanakuwa wanafikiria tu ni hapa hapa. Yani hata kama tunafanya bongo Bembe to the World. Lakini tufikirie kwamba ile Bembe to the World inasikia Kiswahili na wanaongea Kiingereza.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi tukaangalia tu kambini Nyarugusu na ndugu zetu waliotoka kambini Nyarugusu.
Inabidi tutengeneze kitu
Kwa hiyo tutengeneze kitu, hebu buni kama msanii.
cha kutembea.
Nifanye kitu ambacho mataifa mengine yataona. Kuna muda hata Nigeria anaweza akaweka hata zile application za kutaka kusikia ile lugha ya kwetu.
Ili itafsiri, aelewe.
Aelewe nini ile movie ilikuwa nasema nini. Sasa kwa lugha ya Kibembe yeye mwenyewe ataelewa hiki ni Nigeria cha ndani ndani au ingine.
Sasa okay. Hapo kuna mzungumzia ndugu yako kutokana na kile ambacho anachokifanya. Sasa wewe hizo kazi zako ambazo umezisema sasa zinakuwa na utofauti upi na hizi za mshikaji wako ambaye yuko anakuja na staili za watu wa zamani?
Mimi cha kwanza utofauti wangu wa kwanza. Mimi na movie nimetoka kwenye sekta ya uzee, nacheza kama nilivyo. Alafu movie yangu inaenda kwa Kiswahili. Na pia kuna zingine kuna moja itachangwa lugha tatu. Maana kuna lugha ya Kirundi, kuna lugha ya Kiswahili cha hichi cha kwetu, hiki cha Kibongo na Kiingereza kitakuwepo mle ndani.
Kibongo Ndio.
Kwa hiyo kadri ninavyoenda na badili ya idea ndio gisi ninavyobadilisha hata lugha, ili mradi kitu nikija kukitoa kiende na ubora.
Yaani wewe unataka kwenye East Africa mpaka watu wakuelewe kile ambacho utakuwa unakifanya.
Yani Na so East Africa tu, nataka kwanza hapa hapa Bongo watu wajue kwamba kambini kuna wasanii. Yaani Kigoma kuna wasanii. Lakini tusiishie tu kufanya vitu hapa.
Sasa hiyo movie itakuwa ni ya serious au itakuwa ni ya comedy?
Kuna moja tu ndio ina comedy, lakini zingine zina serious comedy. Yani comedy zitakuwa zinapitika kule kwenye serious kule.
Okay, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nafuatiliaga sana movie mara moja moja, lakini sio sana kivile. Kwa nini sasa kwenye serious movie unakuta kwa ndani tena wameweka comedy? Ile pale inakuwaga na maana gani?
Yani ukiangalia hata movie za Steven Charles Kanumba, yeye mwenyewe alijua kwamba comedy, yani watu hawawezi kukaa tu wanaangalia angalia, yani watu wako serious serious bila mtu kutabasamu.
Wanamwangalia yeye tu Bila kucheka.
Wao wanajua kwamba comedy ikiwekwa kwenye serious inakuwa inafaa sana. Na ndo vile na sisi tunaanza kuangalia upande wa serious tukichanganya comedy. Yani ama hii comedy yetu tukiingiza serious, inakuwa ni kitu message inaenda kupitia comedy yani.
Comedy.
Maana hata wazungu ndo walivyoanza. Yani kama hata wabongo huku tunaanza kuvifanya, tulivifanya hapo nyuma, lakini wazungu wenyewe ndo walianza kuunda comedy.
Okay.
Ukiona wakina Jackie Chan hao. Yani movie zao zote zilikuwa zinajaa vituko, alafu wanatoa message. Na ndo movie ya serious dangerous movie.
Inakuwa serious alafu na ngumi kwa ndani.
Alafu hizo ngumi zinavyopigana sasa ndo. Yani wanapitisha humo humo hivi.
Utacheka kama Wahindi vile.
Yani vitu kama hivyo.
Kwa hiyo
Sasa okay, kwenye hizo movie zako sasa kuna nyimbo zozote tutakazozitumia?
Mimi sitaki kwenda na nyimbo. Tusiende tunaigana igana hivi. Maana hapa kuna kauli ya kusema kwamba fulani ndo leo hii nikisema nianze kuweka wimbo Mama Zuu ataanza kulia. Oh, mimi ndo nilianza. Mama Zuu, Mama Zuu anaanza. Nikatoa jeneza, sijui Maala naye akachukua. Sijui Jackson naye kesho.
Yani wewe unataka uwe na utofauti.
Yani mimi Inaenda tu, yani tunatengeneza tu biti za kiidea idea, yani ambazo zitakuwa zinatulia kuendana na movie.
Sawa, kwenye hizo kazi zako ulizozisema sasa, watakaoshiriki ni wakina nani hasa?
Mimi nachukua newcomer. Nachukua newcomer, yani watu ambao hawazoeleki sana mtandaoni. Maana nikichukua wale wale wanaozoeleka mtandaoni, Watakuja walete vile vya kule kuvileta huku.
Inakuwa ni kipengele. Okay.
Sasa mimi nataka wale ambao niliwatengeneza mimi, wale ndo wafanye hizo kazi.
Na mazingira yatakuwa ni yapi?
Mazingira humu humu tu, tunajaribu tu kutafuta ile mazingira ya kijanja janja. Ili watu wasio wanaelewa kwamba hii nyumba unajua mpaka sisi leo hii Bembe to the World kuna watu wanasema hizi location hizi za pale pale walichezaga movie fulani.
Fulani.
Ili sasa tutafute za kijanja sasa. Yaani movie yenyewe inasema kwamba location yake inatakiwa iwe hivi.
Sawa. Okay, kwa sababu mimi nishawahi kufuatilia sana mambo ya sanaa ya uigizaji mara moja moja na kile ambacho watu huwa wanakuwa wanakifanya. Sasa movie zako ambazo zinakaribia hivi karibuni ili uzifanyie kazi, zitakuwa ni za story, itakuwa ni ya kijijini au story itakuwa ni ya mjini?
Mimi uhaba wa pesa ulifanya mimi nizifanyie hapa hapa kijijini, maana kuna moja tu tutatumia, yani zinatakiwa zitumike kijanja, yani mtu asielewe. Yani tuna uwezo tu wa kama zile movies za Dangers movies zile zinatengenezwa kwenye green tu.
Sasa okay. Movie, kwa nini baadhi ya wasanii hapa kwetu unakuta movie zao ni za kijijini, alafu unakuta wanavaa nguo za mjini? Huwa pale inakuwa ina maana gani?
Ubunifu bro. Ubunifu. Na mimi labda nikichezesha mtu kama hivyo, labda niseme ametoka mjini na inatakiwa tuchukue teki ya mjini kule kule vile anavyopanda, kama ni boda, kama anavyofunga nyumba, tunafunga nyumba anaenda kijijini. Yani bora teki hii ya kutoka mjini ionekane. Na siwezi kwa sababu amefika huko kijijini ndo awe anavaa vile. Natakiwa mwisho wa siku atulizwe.
Okay.
Achukue mazingira ya nyumbani.
Hivi unamfahamu huyu King Ishara? Director King Ishara.
Bado huyo jamaa sijampata.
Director King Isha.
Ndo nasikiaga sikiaga tu, yani sijawahi kukutana nao live.
Mfahamu. Lakini vitu vyako movie zao kuziangalia au bado?
Wala movie zao kidogo sijawahi kuziangalia Bado.
Kwa nini sasa?
Nimesikia tu madirector. Yaani mimi nakujaga kukutana na madirector labda mimi nikiwa labda na shida naye kidogo, ama nikiwa nimeitwa sehemu, huyu ndo fulani.
Umekodiwa.
Kama wakina director SB. Nimekuja kukutana nao kwenye movie fulani hivi.
Okay.
Ambao mimi mwenyewe sikuwa nawajua. Sasa unajua tena
Hivi usha kufanya kazi ngapi sana za comedy?
Baba. Yaani mimi niseme kwamba movie yani nani tuseme hapa tuanze mwaka jana.
Movie za comedy.
Mwaka juzi. Hebu tuseme kwanza movie zote zinazopanda.
Ulitumika sana.
Tofauti na ambazo kama zilikuwa kama tatu kama mbili hivi nne tatu ambazo nilicheza tu hivi ndo nilikuwa naweka ka comedy ka serious. Lakini zingine zote yani hata kama nikiwa baba mle lazima vichekesho viwemo.
Okay.
Yani zote nilizowahi kuzicheza nikiwa na ndevu, nafanya comedy mle ndani kidogo kidogo.
Tuje hapo hapo sasa kwenye utoaji wa tunzo. Ushawahi kupewa tunzo lakini?
Hamna. Mimi mwenyewe hata ile message yao hawajawahi kunitumia, ile link yao hawajawahi kunitumia.
Kwa sababu gani sasa? Ni kwa sababu gani sasa?
Hapo ndo tujui kuna kitu kilioko nyuma pazia. Maana uwezo.
Yaani katika utoaji wa tunzo kwenye masuala ya movie, wewe unaona ni sehemu gani wao wanakosea?
Mimi naweza nikasema upande mmoja wanaweza kawa wanakosea kufuatana na hawaoni watu wengine. Yani wanataka wale wale. Yani kitu kama kinapita kwa wale wale. Maana mimi nilivyoingia
Yaani wanaji kila mtu akiandaa tunzo ina maana ni yule wale wale.
anaangalia tu ni wale wale. Ina maana wanajua kwamba hii orodha ndio inakuwaga ya tunzo.
Ni wale wale. Ya tunzo tu.
Maana toka nifike kambini Nyarugusu na idadi inakuwaga idadi ni ile ile.
Haibadilikaji.
Sasa Sio moja hata linki hatujawahi kutumia.
Ni kwa sababu gani sasa?
Mjomba mimi sielewi. Unajua ni vitu nilikuja nikakaa chini nikaangalia. Nikasema kwamba ina maana hivi vitu kuna kitu kilioko nyuma ya pazia.
Yaani vitu vya mchongo.
Yani ni vitu ambavyo wanatengeneza. Yani ni mazingira yao ambayo walikuwa washakutana wanatengeneza. Maana ukiangalia hata ma legend Jackson ni legend kwenye comedy. Lakini hajawahi kupewa tunzo.
Tunzo.
Alafu ukiangalia wanaopewa tunzo ma underground na ni wale wale.
Ni wale ni wale wale. Na hivi tupo hivi tunaelekea mwezi wa 9 hivi. Na hivi mwezi wa 9 ni hapo tunaelekea huu mwezi wa 9. Yaani kama vile tunaelekea mwisho wa mwaka. Na hisi mwisho wa mwaka au mwanzoni mwa mwaka huko ndo matunzo huwa yanaendeleaga sana. Sasa unaweza kuwashauri nini wale watu ambao wanakuwa wanaandaa tunzo afu wanakuwa wanapatia ni wale wale?
Mimi naweza nikawaambia tu kwamba waendelee na kufanya kile ambacho wanakuwa wanajisikia. Maana ni za kwao, mazingira ni ya kwao. Yaani kila kitu ni wanatembelea serikali ya kichwa chao. Maana kichwa cha mtu ndo serikali yake.
Hakuna kitu kingine. Ndio serikali yake.
Yaani kile ambacho wanakuwa wanakiandaa. Yaani mimi hata wakipita tu mle mle, mimi kwangu ni amani, maana kama vile nilivyokuambia kwamba mimi nimefikiria kitu kingine tofauti na mazingira ya hapa.
Ya hapa kwetu.
Yaani nisiangalie sana hapa nyumbani. Natakiwa niangalie sehemu zingine, labda mimi riski yangu haiko hapo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi inabidi nipambane ili mradi kitu changu siku moja kionekane huko.
Okay, sasa okay. Yale maneno huwa unakuwa unaongeaga mtu akiwa anakuhoji, afu anakuhoji hichi hapa, afu unajibu hichi hapa, huwa anatokaga wapi?
Nikiwa na ndevu hapo. Maana nikiwa na ndevu nakuwaga kama nimevurugwa hivi. Unajua zile ndevu.
Au kuna kitu unakuwa umeshakitumia.
Hamna.
Kinaufanya kwanza ayo akiniuliza hivi nitaongea hivi.
Hamna, unajua zile ndevu wewe unakuta mtu akili yote inafikiria kuigiza igiza tu pale. Sasa unakuta hata kwenye interview kuliko kusema hivi hapa unaanza kufikiria vingine, unaenda kujibu hapa. Yaani mtu anakuwa kama amevurugwa vile.
Hivi kama haujavaa ule uasili wa movie. Ukiwa unapita mtaani hivi kuna watu wanakutambuaga?
Yaani mpaka mtu anitambue.
Nakutambue mpaka umevaa vile.
Yaani wengi sasa wanaanza kunitambua kufuatana na hizi interview naanza kufanya hivi.
Na okay.
Lakini na uwezo wa kupita hata kwa msanii na asinijue. Mimi Guru mwenyewe nishawahi kupita pembeni yake nikamsalimia alafu akashindwa kunijua. Yaani wasanii wengi, na kuna baadhi ya wasanii mpaka labda wale ambao wanatembea tembeaga na baadhi ya wengine wasanii.
Na wengine wasanii.
Kuna baadhi ya wengine hawanijui kabisa kwenye sura yangu ya kawaida. Kuna muda anaweza akaniangalia afu akapotezea akafikiria labda sio mimi.
Sio.
Na muda mwingine maana washazoea zoea Gatuzo na Kifaru.
Na Kifaru.
Labda tukio tunaongozana.
Ndio watakuelewa.
Wanasema ndo wao ni kweli.
Hivi ushe kufika sehemu upo kwenye yani huu uhalisia wako wa kawaida, afu unakuta na kuzungumzia, wewe ulijisikia sikiaje? Ya unafika tu ile sehemu kwa sababu hawakujui kutokana na hujavaa zile nguo, afu sasa wanaanza kukuongelea sasa.
Hawanijui. Mara nyingi ndo nakuaga nakutana na hivyo vitu. Yaani hata watu wana simu hivyo. Jamaa anakuaga kama chizi kweli. Yaani kuna muda hata wanakuwa wanabishana. Unaona, huyu anachekesha sana, huyu anachekesha. Yaani mimi niseme tu nakuaga najisikia raha. Yaani hata wakinisema kwamba mimi wanasema kwa lugha mbaya, maana si unajua mara chache sana mtu mabisho.
Okay.
Ni mara chache sana akifika kwa mtu au mastawi nani mabisho wenzake aenda kusemee kauli nzuri. Unajikuta anaenda kumbe ndo Echiba ule.
Hiyo ni kweli.
Kumbe ndo Echiba. Ina maana hataki kuonekana mshamba.
Sasa kwa kumalizia malizia hapa tuna bakuli letu hapa. Tutajaribu kuchukua karatasi moja moja, afu swali utakakutana nalo ndio utajua jinsi gani ya kujieleza.
Kwa hiyo hayo ni maswali yani.
Hayo ni maswali
Kwa hiyo mimi nichukue swali karatasi kimoja.
Wewe unachukua tu moja moja tu wewe.
Haya, nasoma.
Na unasoma. Afu utakachokutana nacho ndio utajua jinsi gani ya kukieleza.
Haya. Ngoja tuangalie. Hizi si
Pandisha pandisha hivi ili watu waone kama kweli ni
hivi vitu vingine unajua.
sio.
Inaandikwa hivi. Kama ungeandika barua kwa msanii wa baadaye, ungefunga na sentensi gani?
Umemwandikia barua, yani umemwandikia barua, kwa mfano umemwandikia kama Jackson, msanii mwenzako au nani. Sasa sentence sasa ya mwishoni sasa.
Ni kumtakia siku njema.
Siku njema.
Ndio.
Ndio kweli. Kuonyesha upendo.
Na kumtakia siku njema.
Twende nyingine ya.
Kwa hiyo nyingine. Kwa nini au ulikutania unaniandalia?
Haya maswali yanakuwepo.
Ulikuwa na ndoto gani ya utotoni kabla hujawa msanii? Mimi wacha tu nijibu. Mimi hapa nilikuwa na ndoto ya kuwa, yani kuwa msanii tu, maana nilikuwa nataka uimbaji toka mapema. Mimi ningekuwa msanii wa kuimba.
Kuimba.
Sasa mimi ndoto yangu ilikuwa ni usanii tu.
Sasa uligunduaje sasa kama una hicho kipaji?
Kipindi kile naangalia Team K kile. Oh, Temeke.
Ulikuwa miaka mingapi?
Pili nilikuwa mtoto kama miaka mingapi, kama 6 kama 7.
Yaani ina maana Temeke ndo waligundua, ndo walifanya ugundue kama una kipaji cha kuimba.
Yaani pale ndo bana we. Yaani nilikuwa nafanya nikiwasikia wale najikuta hata njia nzima namaliza naenda naimba imba. Yaani mpaka nakawa natamani maisha ya ustaa yani.
Unakamua.
Nenda nakamua kule wanapoja.
Okay, tuendelee na swali lingine hapo.
Kwa hiyo mimi mpaka nimalize hivi bakuli.
Hapana, hapana. Kuna kufikia mwisho hapo.
Ni jambo gani shabiki wako hawalijui lakini ungependa walijue kuhusu wewe? Hapa kipengele kidogo.
Hakuna kipengele chochote hapo.
Bwana we.
Mpaka walijue kuhusu, yani wajue sasa kuna kitu ambacho wewe unakuta hawakijui, lakini wewe lazima unaweza kujua, ningependa wajue hichi kitu.
Acha tu niwaambie kwamba kitu ambacho hawakijui kutoka kwangu ambacho walikuwa hawakijui. Mimi kwanza nawaheshimu sana wale ambao wananiheshimu.
Wanaofuatilia.
Yani wale ambao tunaishi nao wananiheshimu, lakini na mimi napendaga sana kuwaheshimu sana yani.
Ndio.
Vitu kama hivyo.
Sawa. Tueneze 10 hizi zipo kama hizi zipo kama 3 hivi.
10. Una tabia gani ya ajabu lakini unapenda sana? Una tabia gani ya ajabu lakini unaipenda sana?
Ya ajabu. Unaipenda sana, unaipenda.
Unaipenda sana. Tabia yangu ya ajabu. Ajabu gani sasa hiyo?
Wewe unajua hiyo tabia sasa, hiyo tabia ndio unaijua.
Kitabia cha ajabu. Mimi ninayo kweli tabia ya ajabu.
Alafu naipenda sana.
Alafu naipenda sana.
Yaani ukisema kwamba unataka kuiacha lakini sasa kwa nini niache?
Tabia ya ajabu hiyo.
Hiyo tabia
Mimi ni mzururaji sana. Lakini na sipendi kuacha kutembea.
Una tabia ya kutembea.
Ya kutembea na zurura. Yaani mimi kukaa sehemu moja siwezi.
Yaani unaweza kukuta hata na usiku umekosa usingizi, unatamani uamke tutembee.
Yaani niende hata nimwangalie fulani, yani nirudi.
Basi ndio ulizike afu ndio urudi.
Yaani mimi siwezi kumaliza kwangu muda wa lisaa au dakika 40 au 50.
Dakika 40 au dakika 10.
Yaani mimi nikikaa sana nasubiri chakula.
Hata ukiumwa.
Kwanza hapo ndo kwenye kuumwa hapo ndo huwezi kujua kama naumwa. Maana napenda kuzelera, sio utani kweli. Napenda kuzelera mimi.
Tena sana.
Yaani mpaka kuna muda unaweza kasahau hata kutunga story kwa ajili ya kuzerera. Yaani unakuwa unafikiria naende na nimwangalie na fulani.
Fulani.
Yaani miguu haitulii. Sijui nilizaliwa wapi mimi.
Ulizaliwa barabarani.
Mamangu atakuwa amejifungua katika nyumba za mbwa. Maana mimi sieleweki.
Okay, twende bwana.
Unakumbuka ulipopata hela yako ya kwanza kupitia sanaa ilikuwa kiasi gani?
Helo naye kumbuka.
Yaani kipindi ndo hicho naanza sanaa. Pesa yangu ya kwanza. Hivi naweza nikakumbuka kweli tena.
Yaani ile ya kwanza kabisa ndo umeanza afu ndo unapewa sasa hii hapa ndo jasho lako hili hapa.
Subiri niangalie. Nilipewa pesa yangu ya kwanza, nilipewa 15,000 na jamaa wangu mmoja hivi Kongo anaitwa, tulikuwa tunafanya movie na Kaluta. Kipindi hicho wakina Enoch Bella walikuwa wanaenda kufanya show Kongo na Pasli. Sasa na sisi tulikuwa tunaenda zetu location, sasa walikuwa wanamletea Kaluta simu. Sasa tukawa tunafanya kazi tukamaliza. Tumemaliza kushuti. Alikaona mshikaji, ndo mara ya kwanza. Mimi pale nilikuwa naenda zangu tu ni shuti, pate zangu nauli nirudi.
Umalize urudi.
Nikaona mshikaji kaingia 15,000. Alafu 5,000 tena ya juu ya nani.
Yani ndio ilikuwa pesa. Yani nilijisikia furaha sana.
Ulifurahi sana.
Kwa hiyo nimeenda kufanya na watu kidogo washatengeneza mazingira yao. Alafu tena wananipa na pesa.
Twende na karatasi. No. Endelee, malizia.
Na ndio kilinifanya kwamba acha nipende sana.
Okay. Kutokana na hiyo hela ambayo ulioipata.
Nikaona
Vizuri.
Haina hii bakuli hii haiishi.
Hii bakuli ni nzuri sana.
Bana we. Msanii gani wa kigeni? Msanii gani wa kigeni ungependa kufanya naye kazi?
Kazi.
Wa kigeni. Yaani amekuja ugenini au sisi ndo tunaenda ugenini kwao?
Yaani msanii wa kigeni. Kwa mfano kama
Yaani mtu mmoja
vile nani, kama vile Charles Kanumba alifanyaga na ule wa Nigeria.
na David ule wa Nigeria.
Wale wa kigeni wale.
Mimi hapa wa kigeni. Wa kigeni.
Haujui wa kigeni.
Sijui ni mtafute na au ni mtafute wa hapa hapa Tanzania.
Kongo wapo wengi mbona.
Pale nyumbani Kongo.
Wapi sijui wa nani tena wapo.
Au nifanye tu na Soda DRC.
No.
Eti Soda nani?
Okay.
Ule, ni nani ule?
Ndio namjua, sio mimi.
Anaitwa nani ule? Fido.
Fido.
Fido DRC. Ule kijana kidogo.
Sawa.
Ule kidogo ule.
Twende na nyingine tumalizie.
Haya.
Zishakuwa kama 6 7 vile.
Hapa kumaliza kipengele. Kazi yako ya kwanza kabisa ilikuwa nini? Kazi yangu ya kwanza mimi. Mimi nilikuwa napenda kujenga sana, yani kujenga nyumba yani.
Kujenga nyumba.
Mpaka sasa najenga nyumba.
Unajitahidi.
Kidogo kidogo.
Poa ina noma. Twende nyingine.
Hapo ngapi hizo? Huwa hesabu.
Hizi ni hesabu moja, kuna mbili hapa, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba hizi hapa.
Kwa hiyo 8 hii. Kazi yako bora kwako binafsi ni ipi na kwa nini? Kazi yangu bora ni ipi na kwa nini?
Ni na kwa nini?
Kazi yangu bora tu kwanza sasa hivi mimi ni sanaa. Kwa sababu nimeichukulia kama ajira yani.
Ajira
Niliojiajiri mwenyewe.
ambayo inatunza familia. Uhakika.
Ya mwisho hiyo.
Hiyo ya tisa.
Ya tisa.
Tisa.
Bana we. Ni changamoto gani kubwa umewahi kukutana nayo kwenye kazi yako ya sanaa?
Sana.
Changamoto kubwa kwenye kazi yangu ya sanaa. Ni kukosa mabosi.
Tu.
Maana bila management kazi haiendi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa hii.
Kwenye maisha yako.
Kubwa. Maana zinaendaje?
Yaani kazi zako haziendi. Na wakati huna mabosi.
Una mtu nyuma.
Mabosi wakipatikana ndo kazi yako itaenda vizuri.
Oya mzee. Kwa hiyo hapo kazi haiwezi kuenda hiyo.
Tumalizie. Ndo ya mwisho na hisi.
Ya mwisho hii hapa.
Najua hii.
Unajifanyia nini ili kuendelea kuboresha kazi yako? Najifanyia nini?
Ili kuboresha kazi yako. Ushasema kwamba kama kwa sababu huna mabosi ndo kazi zako haziendi. Sasa hilo hapo sasa ndo ninasema kwamba unajifanyia nini ili kazi zako ziende?
Najifanyia nini? Hapa natakiwa nijifanyie kampani mwenyewe.
Ujitume mwenyewe.
Nijifanyie promotion mwenyewe ili kazi zangu ziende. Nafikiri hizo swali hapo kama nitakuwa nimejibu vibaya watazamaji huko watakuwa wanaelewa huko.
Hakika. Hapana, umejibu vizuri na hisi umejibu, haujakosea hata sehemu hata moja. Zipo vizuri.
Haya bana, mimi nimeshukuru kwa hiyo.
Sawa. Hivi unatumiaga simu?
Mimi natumia simu moja hivi kiswaswadu, lakini batani zake kidogo zimekuwa zimepata pancha.
Okay. Ila kuna lakini hata kama ni kiswaswadu kuna, lakini kuna muda mwingine wanakutumiaga message pale.
Bado naingia mpaka WhatsApp pale.
Sawa. Okay. Okay, unaweza kuniambia kirefu cha SMS?
SMS kirefu chake.
Cha SMS.
SMS au message.
SMS, kirefu cha SMS. SMS.
S S.
Kirefu chake sasa pale.
Bwana we. Mimi sijui, wewe sema wewe. SMS, yani ile SMS.
SMS. Kirefu chake.
Yeah. Hiyo S ya nyuma sijui na bwana we. Sijui.
Haujui. Basi okay, chochote cha kuambia watazamaji wa Mastaz TV ambao wako wanatufuatilia muda huu.
Wewe hujasema sasa. Wewe hujasema kile
Utakutana nayo kwenye comment pale.
Haya. Haya, mimi wacha niwaambie tu kwamba sasa hivi Echiba Samaki nimekuja baada ya kukaa kimya.
Ndio.
Nimekuja mtuangalie na mtupokee kwa kile ambacho tunakuja kuwaletea. Lakini pia hii akaunti yetu ya Mastaz TV ipo kwa ajili yenu watu ambao mja subscribe, kushare na kulike na kucomment. Jamani, finyeni hiyo alama ya kengele hapo ili muwe mnatuona siku zote, maana sio mara ya kwanza, mara ya mwisho, mpaka pale Mungu atatuchukua tena duniani ndo tutamalizika kuonekana hapa. Lakini kama bado tunaishi na tumesimamia kile ambacho tunakifanya, ni uhakika kuonekana kila siku.
Uhakika.
Acha niwaambie tu kwamba nawapenda sana na nawaheshimu sana.
Bwana mtazamaji wa Mastaz TV pale popote ulipo, hapa ndio nakamilisha kipindi changu hapa na mwigizaji wa comedy, pia mwigizaji wa serious comedy. Ameshaongea vingi sana kuhusiana na kazi zake ambazo anakaribia kuziachia hivi karibuni. Kwa hiyo usikose kumfuatilia. Hivi unatumia akaunti gani ya YouTube au ya Echiba Samaki.
Echiba Samaki?
Hizo kazi zako tutakuwa tunaziachia pale pale.
Maana kuna zimoja zinatakiwa ziende kwenye akaunti nyingine, nitawaambia.
Sawa. Bwana, alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa ndani ya Mastaz TV. Kwa hiyo nikusihi kitu kimoja, usisahau subscribe, kulike na comment ili kuanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Nikisema asante na bye bye.